Ni kweli kama ilivyojulikana ilivyoenea kwamba halmashauri kuu ya CCM imewarudishia wanachama wawili, Tanzania Bara mwenzangu Bernard Membe, na kwa visiwani Abdulrahman Diwani ndo mimi. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa Chama cha Mapinduzi. Nimetoa shukrani kwa sababu ni kweli mimi ni mwanachama cha Chama cha Mapinduzi ambaye nilipatwa na mikasa au matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, nikaweza kufukuzwa ndani ya chama, nikakaa nje ya chama kwa muda wa miaka 4 na miezi isipungua 6. Lakini nimefuata taratibu kwa utulivu tu, na hatimaye jana halmashauri kuu imenileta mbele kuomba radhi na nikubalia radhi yangu na kurudishwa wanachama wangu. Kwa maana hiyo, mimi kama nilivyosema mwanzo, mambo mawili mimi siwezi kubadilika mpaka nitakufa: dini na Chama cha Mapinduzi. Dini sitoki, wala kwa CCM mimi sitoki mpaka nitakufa. Ni mapenzi yangu ambayo yamo kwenye nafsi yangu, hayo siwezi kubadilika. Na wananchi wangu naambia waache wafurahi, kwa sababu ni haki yao, kwa sababu walipoteza kiongozi wao, lakini sasa hivi kiongozi wao ameanza kurudishwa katika chama chao. Hatujui litakalotokea mbele yetu. Kurudi ndani ya chama ni hatua moja, mengineyo ni hatua ya pili. Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Okay, sawa, ulitegemea lakini jana kama pengine uamuzi ule ungetangazwa?
Sikutegemea na wala sikuwa na uhakika katika hicho, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya mambo yake kwa usiri. Mimi mpaka nimekuja Dodoma siku ya pili, bwana njoo Dodoma haraka sana, nimekuja Dodoma, sikujua kuna kitu gani. Nikamwambia bwana njoo pale fulani, nikaenda pale, njoo hapa, mpaka ikafika katika halmashauri kuu.
Okay, sawa. Sasa taratibu za kuchukua kadi ni lini?
Nasubiri taratibu, kwa sababu taratibu Chama cha Mapinduzi umeshapanga. Mimi ndio kwenye tawi langu, nafikiri kwenye tawi langu nilipata taratibu gani kwa kunipatia mimi kadi yangu. Hilo lisumbue mheshimiwa.